Ya mbunge wao Angeline Mabula kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya shule ya Nyamwilolewa wakati mawaziri wanane walipokutana hapo kwa ajili ya kutembelea maeneo yenye migogoro baina ya uwanja wa ndege, Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na wananchi wenyewe. Wananchi hao wamemzomea Mabula ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, baada ya waziri wa ulinzi Hussein Mwinyi kusema kuwa malalamiko yao anayafahamu kutoka kwa mbunge huyo.
Lakini nimefarijika kwa moja kwamba wote waliozungumza wanaelewa umuhimu wa ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo hawazungumzii kubaki, wanazungumzia kulipwa fidia ili waweze kwenda sehemu nyingine. Na mimi nakubaliana na nyinyi kwamba mna haki ya kulipwa fidia ili muwapishe walinzi wetu wailinde nchi yetu vizuri. Sasa nataka niseme mawili. La kwanza, risala yenu tumeisikia na iko vizuri, na kwa bahati nzuri wataalamu walishatupa maelezo yote ya migogoro ya hapa. Hata wale wawili walosema hawajasikia maeneo yao, yule mzee wa Nyagunguru na Kahama, maelezo yenu pia yapo. Tunatambua vizuri kwamba maeneo mliyoyazungumzia yapo katika hesabu zetu, na nimwambie yule mzee alosema kuna mita 50 ya buffer zone kwamba wenyewe hawajafanyiwa tathmini. Wataalamu wanatuambia yule mzee alisema hatua 50, wataalamu wanatuambia ni mita 20. Kitakachofanyika ni uhakiki, maana inawezekana kweli hizo hatua 50 ni mita hiyo hiyo 20, na ni wanastahili kama wako kwenye buffer zone na wenyewe wanastahili fidia. Kwa hiyo mzee wangu usiwe na wasiwasi, na nyinyi kama hamkuwekwa kwenye tathmini mtafanyiwa uthamini ili na nyinyi muweze kupata fidia yenu. La mwisho ambalo nalizungumza hapa leo, ndugu zangu wa hapa, ni kwamba sisi kama serikali tunatambua kwamba na nyinyi mnataka tufike mwisho wa tatizo hili. Mko muda mrefu, hamna uhakika wa hatima yenu. Mheshimiwa mbunge wenu, Mheshimiwa Mabula, amekuwa akiniuliza kila siku hii fidia italipwa lini. Na mimi nasema